Lengo kubwa la kuja kukutana na nyinyi kwanza ni kuchukua hatua ya kuwaelimisha athari mbaya iliyopo ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Kuna athari ya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Lakini pili, kuna athari ya kuibiwa karafuu wenye umiliki wa mashamba ya mikarafuu. Mtoto yoyote ambaye hajafikia umri wa miaka 18, ambaye wewe tunasema huyu ana akili zake timamu, tukaja tukamkuta akakamatwa kwenye mikarafuu ya watu, huyo mtoto baba yake na mama yake ndio atakayekuja hapa.
Tunao uthibitisho pia la swala la udhalilishaji huko mikarafuni.
Tukija tukifanya tena operation, ukaja ukaingia, ukawa ni miongoni mwa watu ambao leo hii wamekusanyika hapa, basi adhabu kali tutakupatia.
Sasa swala la udhalilishaji la tuhuma sio wengine. Sasa mkuu wa mkoa alichokuja nacho, kama kuna watu kimewaudhi, naomba msiudhike, mkubali kama tunacho ni halali yake ukizungumza.
Amekuja kudoya huku gani? Sasa wazee, pengine mzee yuko kule anashughulika na pilika, mtoto keshatoka. Lakini hata hilo wazazi, mimi linaniuma sana kumuona mtoto anatoka, mtoto mdogo, wakati jukumu ni la mama au baba, mpaka mtoto atakapofika umri wa miaka 18 pale ana uhuru wake mtoto. Lakini kwa miaka hii yote ambayo yeye ni mwanafunzi, anahesabiwa ni mwanafunzi. Jamani, tujitahidini na ulezi. Ulezi sasa hivi ni mgumu. Mimi nimekuja kipindi kifupi tu, lakini kuna mambo ambayo nime.